Mimi nitakuoga na wewe, kwani kuna nini?
Wewe tulia. Naenda kuoga, naenda kuoga, afu navaa vitenge vyangu tu. Wewe vipi?
Sasa mimi sina taulo sasa.
Sasa mbona una taulo? Sasa mbona unakosaje taulo wewe kama wewe?
Haujanunua.
Ha! Mimi nikununulie taulo. Yaani kumbe una wazimu. Sikia, achana na mambo ya taulo. Wewe. Ngoja kwanza. Tabia gani hiyo kama mwanaume? Yaani umetoka kwangu, umehamia mpaka kwa mtoto wako. Umenitafutia mabwana mimi, umeona haiwezekani, unaanza kumtafutia mabwana mtoto wako. Sasa mbona kutafutiana mabwana? Sasa mbona?
Lakini mimi mbona ipo sawa tu kwangu kutokana na yule ameshakuoa na wewe mwenyewe umeshakuwa, kwa hiyo inabidi muwe na mabwana. Ila mimi ambacho nakifanya huwa nafanya ufadhili, kwamba msije mkaingia katika ukoo ambao hauna hela, tukakosa pesa. Kwa hiyo huwa natafuta wanaume wenye hadhi ambayo inaendana na nyie. Au nakosea?
Kwa hiyo unajiona uko sahihi kabisa yani.
Ah, sana sana. Hivi kwa mfano labda akaja shemeji hapa kanipa shilingi 10,000, nikala chipsi na soda.
Angalia akili yako ilivyokuwa finyu. Yaani wewe uko tayari kuvunjia watoto wako heshima na dada yako heshima kwa sababu ya 10,000 ya chips yai, si ndio? Hivi unajiona uko sahihi kabisa. Hivi mimi najiuliza, hivi wewe au akili yako imeshapungua kidogo eh? Huenda yani una akili, tunaishi na mento hapa hapa hatuelewi.
Haya, mna hajapungua. Mbona mimi niko sahihi tu. Alafu sikia nikwambie na wewe. Ujue huyu Mkojani usimsikilize sana. Atakupoteza na wewe.
Ah.
Atakupoteza. Akili zako ujue.
Usimsikilize, nikusikilize wewe sasa.
Mimi na madili yangu.
Madini yako sikiliza bwana. Nimesikia ulivyokuwa na nani hapo mleta tafurani. Sasa wewe endelea. Endelea tu. Unaona Mkojani anakuchekea chekea, anakuchekea. Kuna siku wewe, kuna siku yako. Endelea. Mimi nakwambia, wewe endelea na hiyo tabia kijinga jinga. Mwanaume mzima hovyo. Yaani mwanaume wa hovyo ndo wewe.
Ba, ovyo kakako Mkojani kwa sababu anakuwa na wivu wivu akijinga jinga hapo eti kwa mwanae.
Sasa wewe uone hao ulitoka mazingira gani? Kwa lazima uwe na ujinga ujinga kama huo. Lakini wewe sasa usichochee moto. Ukiona hivyo, achana nayo mambo ya kutafutia tena inakuwaje yani baba mdogo unamtafutia mwanao bwana. Kweli jamani?
Ah, wale sio wa nchi hii. Yule jamaa mwingine yule Vipuli, anaitwa Daki Vipuli. Ah, yule wa wapi Afrika Kusini yule. Kasomea Ujerumani, akaenda Urusi, baadaye yuko pale Afrika Kusini.
Kwa hiyo Daki nikakuagiza na kwa mwanao, si alikuwa kwangu? Mbona siku yaani wewe Mungu wangu wewe. Sasa jikuta tena tunaanza kuzaliana humu ndani sasa. Huyu anabeba mimba ya huyu, mimi nibebe mimba ya bwana fulani na mwanangu naye abebe mimba ya huyo huyo bwana, si ndio? Kwa mfano tuseme. Alafu kiendelee kama kinachoendelea hapa sasa hivi, si ndio? Si ndio unavyotaka hivyo?
Ah, sio hivyo, sio hivyo. Yaani mimi shida yangu nyie muelewe na watu vibopa.
Sasa mbona vibopa? Sasa mbona?
Sio una pesa.
Sasa nani amekwambia nataka jamani Mungu wangu.
Mambo ya kula kula maana yake ndugu yangu hapa nadaga hivi mpaka lini?
Kwa nini wewe usiolewe sasa? Olewa wewe. Maana unashadadia kuolewa. Nani amekwambia nataka kuolewa? Olewa wewe basi.
Manina, manina walahi. Mimi nikaolewa tena? Usi manina wewe. Unachekelea chekelea. Usi manina mbona unaleta mimi nikaolewe? Nitavua nini? Nitavua penzi, nitavua ile ya ndani nikiolewa. Si umanina huu. Mimi naama hapa, usijikoleshe koleshe, mimi naama hapa. Huu manina sitaki. Usi umanina huu. Mimi mtu nikolewe kweli ya mtu, nitavua nini sasa? Nitavua ndani au nitavua penzi? Nikishaolewa. Hii nyumba ya kimanina kweli nyumba hii.
Utavua.
Yaani umanina mtupu mundani. Bora baba tu alifariki. Si umanina, mimi nikaolewa mimi. Nitapiga chini.
Piga.
Nitapiga na nyundo.
Piga.
Manina.
Oya babu, habari zako nimezipata mzee. Babu, kumbe wewe ni mtu mbadi.
Mimi si niona kuangalia tu hapo na kuchora.
Kumbe wewe ni mtu mbadi. Ha, sasa sikiliza. Babu, nimesikia yule mtoto yule aliyekuja pale kati pale kwa dada yake yule, dada yake anaitwa Pendo baba, yule cheupe mtoto yule mweupe. Baba, si nimesikia umepita naye babangu.
Jennifer yule.
Hii baba. Huyu mtoto kwa nishaanza kumuenda mwanangu.
Sasa wewe unaingia anga ambazo huziwezi. Unaona mimi unavyoniona hivi silence killer fulani hivi, unaona? Mimi sio kama wewe. Wewe unaongea sana, hii unashoboko na wewe unaongea sana, unaongea sana. Mimi siongei sana, ni vitendo kwa vitendo.
Sasa mimi si mnyama.
Vitendo kwa vitendo.
Mimi mnyama.
Natoka kunipigia simu saa hizi ataka ibuke geto.
Sasa mwanangu saluti. Yaani hapo mimi nimekweli nimekukubali. Sasa mwanangu, tu siku mbili. Kwa sababu hajakuja hajakaa hata muda mrefu. Siku mbili tu mwanangu ushabatua.
Mimi naswaga brother, naswaga.
Mwanangu. Ah, yaani wewe umetisha ndugu yangu. Sasa sikiliza.
Ngosha ni mmoja tu, Mr. Easy.
Au sio?
Sawa, mimi mshamba Mwanza Mwanza kwenye pori, lakini watoto wakali vibaya mno.
Eh. Unawanyoosha. Sikiliza, hapo nasikia mwanangu mtoto anakupenda sio poa mzee.
Ha.
Yaani nimesikia kama mtoto anakuganda. Yaani nimesikia kama mtoto sasa hivi anakuganda. Babu Kumbe wewe ni ngosha, dawa zimehusika hapo.
Hakuna cha dawa swaga.
Au sio?
Babu yangu nilimpigia simu ataniongezea.
Amependa uchebe.
Uchebe nini namkorogea kidogo lakini.
Au sio? Sikiliza mwanangu, yote tisa kumi ni ili hapa mwanangu. Wewe unajua ndo mimi ndo mzee wa mazingira. Wewe umetamba sana na mtoto wako, sio hoja ni hivyo sio nani nani, sio umejipigia fresh fresh, mimi si mind wala nini. Na nimeamua kukuachia kwa sababu wewe umeweza. Wewe ni silence, lakini sasa ambacho nataka nikwambie leo mwanangu, kwanza kabla sijakupa hiyo habari.
Ukiona hivyo kuna demu mpya.
Unajua nimeoga mara ngapi sasa hizi hapa?
Kuna leo umeng'aa.
Babu, nimeoga mara 5. Leo nimeoga mara 5 hivi toka. Yaani sasa hivi nimetoka hapa nimetoka kuoga mara 5.
Umepita saluni nini mwanangu?
Ah, sasa sijapita ila nimeoga mara 5. Kwa nini unajua nimeoga mara 5? Babu, nimeongea na Ambundo fuleshi fulenga mtoto leo jioni ghetto.
Umeongea na mtoto gani wewe kwanza?
Najipigia. Ha, si mtoto Tete yule mwanangu. Anakuja magetoni leo jioni mwanangu, amini kwamba.
Hapo hapo uongo brother, hiyo ni kamba ndefu. Usinivute.
Muone huyu.
Uongo huo rafiki yangu, hapo hakuna kitu kama hicho rafiki yangu. Tete au?
Hii, huu vipi huyu? Hii muoneni huyu vipi?
Tete wewe
Ni hivi. Tete mimi leo naletewa magetoni nakwambia, yani Ambundo ananimalizia kila kitu. Mimi simetoka kuongea na Ambundo mida fulani.
umekula bangi wewe. Wewe kijana umekula bangi kwa sababu gani?
Sasa Moshi mimi nimeanza kula leo babu.
Tete humuwezi. Unaelewa vizuri? Na kama unasema sijui Ambundo, sijui Ambundo, Ambundo akuletee Tete. Una akili kweli wewe brother? Yaani wewe kabisa unakaa unamwamini Ambundo? Ambundo hajakuwa serious katika maisha yake.
Ha. Baba, yani katika watu ambao ni mararu, we ni raru wa kwanza. Yani we ni raru wa kwanza kabisa ndugu yangu, mimi nakwambia.
Nani nitakurarua vibaya sana. Mimi ni raru hapo nitakurarua sasa.
Sikiliza sasa kwanza nikwambie kitu kimoja. Wewe si unaona mimi uniamini? Sikiliza. Yaani yule mtoto kwanza jinsi alivyo, akishafika ghetto naenda kuoga na kwa mara ya 6. Hicho cha kwanza. Na sasa hapo nakuonesha deo. Hapa ndani nakuonesha deo. Nakuonesha deo yani. Naenda kuoga na kwa mara ya 6. Alafu naambia sikiliza mama.
Oya, sikia nikwambie sawa.
Subiri sasa nikupe deo babu. Mimi nataka nikupe deo kwanza. Namchukua. Naambia mama, come on baby, unajua I love you so much. Namchukua namweka kwenye kitanda pale taratibu, namkalisha kwenye kitanda pale pop.
Huyu.
Namwambia mchumba, unakula au unakula ndo tukale mwanangu? Mtoto ananiambia baby bwana.
Wewe acha hizo mambo, wewe acha hizo mambo. Labda nikwambie kitu kimoja. Kama unamtegemea Ambundo brother, umepigwa. Kama unamtegemea Ambundo umefeli. Na ondoa kabisa, sijui nitakuja niwe na Tete na nini, hicho kitu futa kwenye maisha yako, hakiwezi kuja kutokea.
Kinyama. Unyama. Unyama ni mwingi.
Lakini tutaona.
Sikiliza mwanangu, unyama ni mwingi. Kama unabisha, nakurekodia na deo kabisa. Na rekodi na deo.
Na nakwambiaje? Nitaona ile deo, sijui deo, sijui Deogratias. Wewe kama ukawa utafanikisha hichi kitu brother, na zawadi yako.
Kweli mwanangu?
Haki ya Mungu kabisa.
Oya, mimi ndo kusema ujue mzee. Mtaa mzima wanajua msauzi ni wasauzi wako wawili tu hapa mwanangu.
Hey. Ngosha alichemka pale brother, ukifanikiwa zawadi yako kabisa.
Ngosha wapi? Sikiliza hawa watoto hapa mtaani wanaume vya mtaani hivi. Yote ni vipichu tu, tena vipichu vyenye matobo matobo, yani hata wala hata vinichanganya akili. Sikiliza ngombe kitu kimoja. Mimi nataka nikuoneshe. Nakuja na deo babu. Imeisha hiyo.
Brother,
Nakuja na deo.
nitakupa heshima kama Moses Phiri, yani nitakupigia hapa hii.
Hii hapa mwanangu. Hii hapa mwanangu. Mimi nakupanga.
Lakini I swear, Ambundo muongo.
Oya sikiliza.
Utaniambia.
Mimi ngoja niwahi ghetto kwanza nikatandike kitanda. So unajua mwanangu nisha imagine mtoto huyu hapa nishamweka, nishapiga deo, nishamaliza kila kitu, nitamlamba. Oho.
He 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 he. Watakulamba. He.
Wewe hebu inuka juu. Inuka juu. Inuka juu. Unanipa ghadhabu, unanitesa. Kosa langu ni nini mwanangu Tete?
Nimefanyaje baba tena jamani, adhabu gani nilokupa?
Unajua hapa tunaishi familia. Kuna vitu mwanangu ukivifanya babako unanitesa, unaniumiza. Lazima niongee ukweli panapohitajika kuongea ukweli. Wema wangu wa kusema nimchukue mwanangu sinitokee puani, kwa sababu Mimi na wewe kuna kitu kilianza kabla ya huu baba. Ulianza ubebi ndo umekuja ubaba. Sasa haya ni mavazi gani unanivalia?
Lakini sio baba, saizi si asubuhi mimi nimevaa tu na nataka na deki deki hapa. Alafu mimi haya ndo mavazi ambayo nimezoeshwa na mama. Kwa hiyo ukitaka mavazi mengine labda sasa uanze kunishonea kama wewe tuanze kufanana huko ndani.
Ni bora hivyo, nimemtafuta fundi mzuri tu akushonee, anaita mashallah kwa Magomeni Kagera pale, wanashona mavazi hayo yote nashona kwao. Watakushonea majuba, watakushonea kama ni nguo za vitenge, uwe kwenye stara ili uache kuniumiza.
Baba, nianze kuvaa majuba mimi saizi kabisa, majuba kabisa, majuba baba. Hebu nionee huruma.
Na mimi sasa sitaki uwe unavaa hivyo, kwa sababu ukivaa hivyo unanipa mtima. Mtima wangu wa nyongo, wa roho, unaiweka juu kama nakula tambi. Hapa yenyewe umenishtua, utaniua na pressure. Utaniua ukose baba, uje kujijutia baadaye, utaniua makusudi. Kwa hali yako ninavyoiona unataka kuniua makusudi. Kweli mwanangu, kosa kukwambia uje kukaa hapa.
Kosa kuwa baba.
Kosa
Yaani kukaa hapa sio shida, kosa kuwa baba.
Aha. Sasa na mimi sasa hivi kuwa baby sitaki. Nataka kuwa baba kwa sababu nimegundua ni mwanangu kweli. Na hata nikikaa hivi naanza kuona kweli wewe ni mwanangu. Nikikuona nashtuka. Kuna mavazi ukivaa nashtuka. Sifurahi tena.
Sasa hapo baba, yani hapo itakuwa kipengele. Basi kama ndivyo mimi nisiwe nafanya kazi za humu ndani kama hizo za kuinama inama za kufanyaje. Yaani nafanya shangazi basi. Mimi niwe nasimama simama tu labda nimefagia fagia uwanja. Otherwise nisifanye kabisa kazi yoyote humu ndani.
Hivi wewe ina maana unashindwa kudeki kwa mguu, unachukua ile tambara la deki ukadeki deki hivi mpaka unadeki deki hivi jamani, eh?
Baba, hivi ngoja kwanza tujaribu. Wewe unaweza kabisa ndio ile hiyo kibaza kivyo kikubwa hiki. Uweke hivi afu uanze kufanya fanya hivi. Kweli baba?
Mbona si fasta tu kama unacheza cheza za mapiano zile za mitungi mitungi.
Alafu nikuta shangazi nikuta nafanya hivi ataniacha salama yule.
Wewe ukijinyonga nyonga hivi wa shangazi yako kitu gani kitakachomuumiza kwenye mwili wako? Si unajinyonga wewe mwenyewe?
Ah, baba bwana mimi. Basi kama ndio hivyo ndani mimi nisiwe nafanya kazi yoyote basi nisiwe nafagia, nisiwe na deki, nikae tu.
Kubali maelekezo unaelekezwa na babako kwa sababu ndo wa kwanza kuona jua, elewa hilo.
Mimi mwenyewe najikaza tu ndani nauza roho kukaa na wewe basi kama baba. Ungejua ninavyokupenda wewe.
Kosa kuuza roho au kwa sababu ulizoea kuuza mwili, kuuza roho unaona tabu gani hapo unaelekezwa maisha ya kuishi na babako?
Ah, Budo,
Eh? Vipi ndugu?
Ah, shwari. Vipi kumetokea wapi ndugu yangu?
Hapo mtaani.
Ah, okay.
Na siku mbili tatu hivi sijamuona Mkojani, sasa yupo.
Mkojani? Sasa Mkojani wewe unaenda nyumbani kwake pale. Yupo pale nyumbani, nenda ueliu ukamcheki. Mimi ni nani mpaka uniulize?
Sisi mdogo wake au?
Mdogo wake sasa mimi na Mkojani tunahusiana nini? Kila mtu na mishe zake hapa mjini. Eh, mtafute mwenyewe utampata tu.
Mbona kama unaongea kwa ukali sana ndugu yangu, na mimi nakuuliza tu kwa uzuri.
Afu Mazanda, mimi na wewe hatuendani. Nikwambie tu ukweli. Mimi na wewe hatuendani. Usiniharibie siku please. Eh? Alafu usiniige. Mitindo yangu mingi usiniige. Nakwambia ukweli nakuona tu hapa mtaani.
Kwa hiyo mimi ndo nakuiga mitindo sasa hivi.
Yeah.
Mbona hichi una?
Eh?
Mbona hichi una?
Ah ah. Hicho hapo usumeka wewe usaidewe ya Mbundo. Wewe usaidewe ya Mbundo.
Nisikilize mwanangu, Mbundo sikii nikwambie kitu kimoja wewe. Mimi ni Msauzi. Usichukulie poa.
Mimi Mjerumani, usinichukulie poa.
Jerumani wapi wewe?
Wewe mimi nakala mabomu mengi tu.
Eh?
Wewe unasema
Mimi nakuuliza kwa uzuri nini? Oh, unaongea sana. Mambo gani sasa?
sasa simjui Mkojani na simjui mimi hapo pia sio ndugu yangu Mkojani, simjui. Eh, sina ndugu na mtu.
Au sio?
Yeah.
Ize.
Eh?
Kama achukulia ize uongo?
Ize huyo si msanii wa kuimba yule.
Basi kwa jichenge basi kama vipi? Kama unashinda kuniambia yuko wapi?
Jichenge, nijichenge jakati wewe umeziba njia napitaje?
Baba yako jichenge basi, wewe jichenge. Afu nikwambie kitu mwanangu wa Mbundo, unafeli sana wewe. Na ndio maana kakako pale nyumbani hakutaki. Unakaza kung'ang'ania pale vipi? Si bora uondoke tu.
Oye Mazanda, sikia nikwambie kitu hichi sawa? Maswala familia yetu naomba usiongelee.
Kuna familia pale, kuna familia pale. Pale familia au ni kinani cha mbuzi kimejikusanya pale. Wewe huna akili vile vile tu.
Unatukana si ndio? Unatukana?
Ndio nakutukana, unasemaje?
Unatukana?
Unaweza?
Eh, mimi naweza ndio mimi naweza.
Unaweza mdogo wangu? Wewe acha tulia wewe. Sawa? Acha mapepe wewe. Mimi nakuuliza tu kwa uzuri tu afu unajibu kwa kiburi, unayaweza?
Eh?
Na ndio maana kuna vijio vya watu wazima kule na akili zao timamu, hamwezi kuja tu wadogo kama nyie.
Nitakufizia.
Afu tikeza kuniambia kwamba eti mimi na wewe, mimi siwezi kupiga misuko wewe.
Wewe nini wewe unaniiga?
Siwezi kupiga misuko. Mimi style zangu nazitoa ambaza kisauzi mdogo wangu.
Sauzi wapi? Unaniiga usi mwemwiga huyu jamaa huyu nani?
Wasauti kwa wawili hapa unajua. Wasauti kwa wawili tu unajua.
Eh?
Sichukulie poa.
Mbona nivimbia?
Au ulijua bana nataka kushobokea mtoto wa kike pale nini? Mbona idai pale kuna watoto wa kike?
Ndio, ndio.
Kwa hiyo unadhani kwamba nataka kushobokea mtoto pale?
Sasa wewe Mkojani wewe, Mkojani ana shughuli zake nyingine na wewe mwenyewe mshona
Yule mtu mzima mwenzangu wewe unaomba kuongea wewe mtu mzima mwenzangu.
wewe mshona viatu na wewe Mkojani wapi na wapi? Mtaongea issue gani?
Yule Mkojani anatembea pe kule. Sasa tembelea viatu.
Na ukija pale nyumbani juu na kutia bisu,
Alafu usinitishe. Yaani usinitishe. Yaani wewe hapa unifanye chochote na kuna nakuja na uniambie chochote.
utaona.
Na wale watu wakali wote mimi nawatongoza wale sasa.
Utaona.
Fresh tu alafu uniambie chochote. Au unabisha? Ni kuanzia hapa.
Amna.
Eh?
Sibi.
Unabisha kuanzia hapa?
Hapa.
Vipi wewe?
Hapana.
Oh, nitatekenya vile hivyo mswaki, wewe kama mswaki tunakushika hata tunaku bila hata dawa.
Hapana. Hivi jimu wewe leo mnapiga mnaendaga wapi kupiga jimu?
Ambundo, ambundo. Sasa jimu anaingia wa shamba kama haya.
Eh?
Hapa hapa nguo kama chui. Wewe ni pichu nini?
Wewe nini?
Wewe ni pichu.
Nini?
Wewe ni bonge la pichu.
Yaani sijai kutukanwa manina lai.
Nini?
Wallahi manina sijai kutukanwa. Yaani wewe mimi unanihitaji?
Wewe ni bonge la pichu, tena ni pichu lenye matobo matobo.
Eh bwana, tulianzishe kama vipi?
Nini?
Tulianzishe hapa hapa. Tulianzishe hapa hapa.
Unasemaje?
Tulianzishe kama vipi?
Unasemaje? Wewe ni mbangu nini?
Mnalimwaga.
Wewe ni buffalo bablo.
Eh?
Na wewe nitakusema.
Bafulo. Bafulo simkate.
Tulia wewe. Sitaki mazoea hapo wewe. Sitaki mazoea raru wewe. Sitaki mazoea hapo unajua wewe. Wewe ni wapi?
Na ukija na kuweka.
Wewe pichu.
Najua tu hata pale.
Wewe pichu.
Wewe shida yako umvizie Eva, ukija na kuweka. Eh? Jimu wapi?
Mapalage.
Nilikuogopa. Sasa basi tu.
Wewe. Njoo hapa. Anti, mambo. Umetoka wapi sasa hivi?
Toka kata mitaa kuzurura.
Kuzurura?
Hapa nimechoka jua kali shangazi, nimezurura, nimeenda mbali.
Huoni hata aibu kusema unazurura? Yaani kazi yako ni kuzurura zurura tu. Eh? Angalia amevaa chujio. Hii si chujio hili jamani, hili mtu anachujia kabisa chai kabisa anakunywa. Chujio hili, sasa mbona machujio, sasa mbona?
Sasa shangazi unaninanga ama mimi ndio niko zangu. Kwanza nimechoka, nataka kuzurura mbali. Asa unaanza kuniambia vaa machujio si ni hizi fashion. Wewe ushapitwa na wakati, kwa tuache sisi watoto wa mjini tufanye mambo yetu.
Mimi nimepitwa na wakati. Eh, ni tuachane na hayo, sio kanikera bure. Nataka tena bora umejileta hapa sasa hivi.
Nimefanya nini?
Nataka nikuulize kitu. We bibi. Mbona kama unaona wivu unazidi kipimo? Eh? Yaani huo wivu wenu wewe mtoto wewe. Yaani sijui huo wivu unautolea wapi? Hivi unakuwaje na ujasiri wa kuwa na wivu na baba yako kwa mfano? Eh? Yaani nakuona kabisa mtoto wewe, yani una wivu ule wivu wa kupitiliza. Hata kama ingekuwa mumeo basi kakuoa basi huo wivu umepitiliza. Yaani uko kwenye kiwango cha lami. Degree ya wivu wewe hiyo unayo. Kulikoni? Sio nijibu nimekuuliza.
Shangazi. Yaani shangazi wewe hata ukiniona kwamba nimetulia basi mpaka unipekechue pekechue unipate ya rohoni. Kwani kumuonea wivu babangu kuna ubaya gani?
Yaani umekosa watu wa kuonea wivu. Mpaka ukamuonea babako wivu.
Namuonea kwa sababu namuonea wivu kwa sababu nampenda, ama wewe hujui kinachoendelea? Hivi unafikiri mimi naweza, wewe unafikiri mimi nina moyo wa makaratasi ama nina moyo wa manailoni? Eh? Niache kumuonea wivu mtu ambaye tayari moyo wangu ndio usemi chochote kuhusu yeye, niache kumuonea wivu? Wivu unatokea kwa sababu ya mapenzi ya dhati, shangazi. Uwage unaelewa na wewe ni mtu mzima.
Yaani hapa nimepoteza tu. Yaani niseme sijui kitu gani. Maana sasa nishachoka sasa. Nishachoka kila siku waambiwe kitu kimoja kila siku. Jamani, yule ni baba yako, sio bwana yako, sio danga lako, sio mchepuko, sio kitu chochote. Ni baba yako. We mtoto unataka nini? Jamani.
Sawa. Ila baba yangu inatambua akili kwa sababu nimeambiwa na masikio amesikia kwamba na macho ameona huyu hapa babako. Ni akili ndio inajua hivi. Ila moyo, wivu hautoki kwenye akili shangazi. Wivu unatoka moyoni, moyo. Yaani tena bora hata umenigundua umeniona, nilikuwa najificha ficha na waza hivi wivu ukijulikana itakuwaje. Lakini namuonea wivu na nimemwambia marufuku kuleta mwanamke hapa.
Nini? Hebu ngoja kwanza nicheke. Yaani vitu vingine vinachekesha vya kipuuzi alafu vinachekesha.
Sawa.
Eti marufuku kuleta. Wewe kama nani unamkataza babako kuleta mwanamke? Tena sasa nakwambia kwa taarifa yako, huko tunakoenda huko. Huko tunakoenda. Huyo mwanamke nitaenda kumtafuta mimi Nitamleta hapa. Ili wivu wako wa kipuuzi huo uishe.
Sasa
Sikuelewi wewe mtoto jamani. Laana huogopi, sijui hata huna chembe chembe ya uoga. Sasa mbona unakuwa kama mjinga mjinga? Sasa mbona?
Yaani wewe unatafuta vita ya mawe mawe. Tunakuelekea sio tena maji maji. Hii vita ya mawe. Katafute mwanamke kama unajiamini kabisa shangazi na umezamilia. Katafute mwanamke afu mlete hapa ndani.
Ha.
Na mpa siku hizi na mtawanyisha.
Kwa hiyo sasa hivi yani umeota mapembe.
Kwa sababu wewe shangazi unataka kunipanda kichwani. Unaelewa kabisa mimi hali gani ninayopitia. Unaelewa kabisa jinsi gani mimi naumia kuhusu mapenzi yangu mimi na baba yangu. Alafu wewe unajifanya eti nikamtafuta mwanamke kwa shida yako uniumize, si ndio?
Kwa hiyo wewe unataka kuniambia mimi nikupande wewe kichwani. Mimi shangazi yako nikupande wewe kichwani. Kwa kichwa gani ulichokuwa nacho wewe binti? Hicho kichwa mimi ndo nikipande? Kichwa chekundu nikipande mie?
Tena mimi nachoshangaa, shangazi, wewe ndio ulikuwa ndo mwanamke mwenzangu ndani wa kuweza kunitetea kwenye hili. Lakini wewe ndo kwanza wazidi kukandamiza na saizi kuniambia eti naenda kumtafutia kakaangu mwanamke mwingine nimletee. Shangazi, ninakuheshimu lakini unakoelekea unavuka mipaka shangazi. Haya.
Dunia imeisha.
Kama hujui nguvu ya mapenzi, katafute mwanamke unayemwamini wewe afu mlete humu ndani, labda niame mimi. Yaani ni mawili.
Yaani unanifanyia kabisa hivi. Yaani kumbe ukiachana na vitu vingine wewe naye ni chizi, ni mental muda mwingine. Unasahau kwamba unaongea na nani. Yaani shangazi yako namwambia kabisa unaniwekea mimi hivi. Mimi mke mwenzio. We dada. He he he, we mtoto hivi unakoelekea ni kubaya. Kwa ushauri wangu ulizana. Unakoelekea ni kubaya zaidi kuliko hata ulipo hapo. Yaani hilo la kuwa babako sijui mna mapenzi gani wivu gani kipumbavu itakuwa dogo, hili litakuwa kubwa. Nakwambia. Sawa? Sasa wewe nitumbulie macho kama bundi. Nitumbulie hivyo hivyo. Lakini mimi ninachokwambia hiyo tabia iache. Jamani, utatufanya tutembelee magoti uko utalaniwa huu.
Hii tabia acha nizae watoto wenye vichwa vikubwa. Acha nizae watoto mwenye mtoto mmoja mwenye vichwa vinne. Niko tayari kwa laana yoyote atakayonishukia mimi. Kama huyo Mungu hataona mimi upendo nilionao kwa babangu kama mpenzi wangu anataka kunishushia laana, basi na anishushie. Lakini msimamo wangu uko pale pale. Nampenda baba yangu kama mpenzi wangu na sio kama babangu. Shangazi, naomba unielewe kwenye hili.
Kwa msimamo wako ndo huo.
Uko pale pale. Mkojani ni mpenzi wangu. Haya mambo yenu mengine mimi mnanichanganya.
Unatamka kabisa Mkojani ni mimi jamani nitakufa basi. Mimi nimeonyosha mikono, sawa? Sitaki niongee sana maana yani unanitia nyongo kiasi kwamba natamani nizimie mimi mwenyewe hapa nife. Wakati hata jambo halinihusu. Sasa sikiliza. Wewe si ndio msimamo wako? Endelea nao mama.
Ni mawili, nife mimi afe Mkojani.
Kwa hiyo yani mpaka kwenye kufa kabisa.
Yaani kwa sababu siwezi kuona kitu kingine chochote kinachovaa suruali nikamwona kama ni mwanaume kwenye maisha yangu. Kwa hapa nife mimi ama afe Mkojani, ndio moyo wangu mimi utatulia.
Mkojani, yaani kweli wewe unanificha jambo kubwa kama hili ndugu yangu?
Yani nikikuona sina raha, yani unanikabia juu. Haya, na jambo gani nililokuficha?
Bwana, kila mtu anajua ndugu yangu. Kila mtu anajua. Yaani unaweza ukaninyima wewe, unaweza ukaninyima chakula, unaweza ukaninyima chochote, ukanipa mavazi, lakini masuala yanayohusu umbea siwezi kukosa. Mkojani, ninajua pale nyumbani kwako pana shida gani.
Pale kwangu kila kitu kiko everything okay. Hatujawahi kukosa sukari wala gesi na wala hatulagi ugali na sukari. Maisha ya pale ni mazuri.
Unaweza ukala pilau, manyama, mavitu ya maana, lakini ukawa huna amani Mkojani. Siku zote nilikuwa nakuuliza kwamba Mkojani kuna shida gani?
Na umeambiwa na shida gani?
Basi una shida. Yaani wewe ulitaka kumuoa binti yako. Mkojani, unaniacha mimi naendelea kuchangisha michango kwenye magrupu, napiga simu watu, toa mchango, toa mchango, shughuli imekaribia, shughuli imekaribia. Kumbe ndugu yangu jambo lilishakufa na wewe umetaka kuoa mwanao. Nani asiyejua mjini hapa?
Ah, mnajua hiyo?
Tumejua.
Ah, mnajua? Aha, mimi sasa nikupe. Mimi nilikuwa sijui kuwa na mtoto mkubwa makamo yale. Nikasema nataka kuoa, nimeshindwa kuishi ubachela. Lakini kusema ukweli, ulichokisikia ni kweli kweli, yule ni binti yangu, na hilo zoezi mpaka sasa hivi halipo au lipo.
Au alipo au lipo ndo nini sasa?
Yani lipo kama halipo.
Sasa Mkojani, hivi ni kweli ulikuwa unataka nisubiri wewe, mimi nitajisikiaje? Unataka nisubiri watu waongee au umewapa taarifa watu wengine kuhusu jambo lako ndio mimi nijue? Rafiki yako
Sasa na wewe hivi unafikiria jambo lile ni jepesi, utoke huko uje kumwambia rafiki yako bwana, yule mchumba nilomchumbia kumbe ni mwanangu, nilizaa miaka hiyo tukapotezana na mamake, ni jambo jepesi?
sio jepesi, lakini Mkojani, Nini nakwambia mimi napaswa kukushauri.
Sasa haya, hata katika hilo haya kweli hilo unashauri nini jambo la mwanangu wa kuzaa?
Siwezi kukushauri lolote zaidi ya kumheshimu kama mwanao. Labda wewe kama una msimamo wako.
Ah, msimamo wangu ni lazima.
Lazima nini?
Kwa jinsi mwanangu nilivyohangaika naye, alivyondanga, nilivyoteseka kumpata mwanangu, kahangaika muda mrefu. Yaani swala langu mzee liko pale pale.
Liko pale pale jambo gani?
Yaani lazima nioe.
Mkojani, uoe?
Eh. Alafu wewe ukibandika chungu chako cha maharage ili ujue ameiva, si lazima uonje wewe mpishi.